Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast.
Mimi naitwa Mkamburi na sasa hivi tunakukaribisha katika our very first audio podcast.
Naitwa Faizo. Exclusive yaitwa wenyewe.
Ndiyo, tunaipiga hapa pa Spotify, alafu sema na Apple Podcast.
Apple Podcast and wherever you find your podcasts.
Ehe. Alafu pia pale YouTube afu tutajaribu tutaweka.
Eh, tutaweka kiji audio pale.
Ndiyo, kiji audio clip. Otherwise, umekuwaje?
Alhamdulillah. Mi niko sawa.
Ehe.
Wewe?
Mi nashukuru unavyoniona na nawiri day by day. I'm happy, love of life hashtag.
Hai jamani, ehe, ehe, ehe.
Hashtag zetu wenyewe mjini.
Haya, no.
Sasa kitu ambacho tunakizungumzia siku ya leo, and by the way, like our whole storyboard, the entire season itakuwa ni masuala ya kazi, masuala ya pesa, masuala ya mahusiano, and today let us address the elephant in the room ambayo ni masuala ya content creation.
Mwanangu.
So like for how long, by the way, have you done content creation?
Since we jamani, content creation kama ile kuanza actively writing, creative writing on blogs and everything.
Like actively, yes. Actively, passively, everything.
2015.
Since 2015. That's like 10 years.
10 whole freaking years.
Usis.
Nakwambia 10 whole years.
Haibo. 10 years.
I have my mansion by the beach.
Hi, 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 hi.
I have my mansion by the beach, so yeah.
So like what kind of content creation ulikuwa unafanya nini exactly?
Mimi nilianzaga kama mwandishi, kama writer, blogger, content writer.
Ah. Aha.
Ilikuwa inaitwa digital marketing content nini writing.
Content writer.
Hivyo ndo nilianza ma articles, ma blog posts, alafu nikaingilia ma video.
Kwa hiyo unaandika ma article nini nini.
That's it.
Alafu ndo hapo sasa.
Saa hii niko kwenye podcast mwanangu.
Mwanangu.
Kidogo kidogo Bongo Movie, kidogo kidogo Hollywood actor, kidogo kidogo
Ah. Ah. Nollywood. Kidogo kidogo Indian movie, Bollywood.
nakwambia Bollywood, Shah Rukh Khan, I'm ready for you. Ehe, wewe?
Kidogo kidogo zile za translation, zile za India, alafu mtu anasema hapo na Kiswahili.
Ehe. Nakwambia
Mbona unanifanyia hivi?
Zindagi, zindagi.
Mimi nimefanya content creation like actively, I think since 2017, I guess.
Eh, ile ulianza ukaona kuna reception.
Yes, since 2017. Zumi, Zumi.
No, lakini sasa Zoom walikupataje? Zoom walikupataga ulikuwa unafanya content yako tayari.
Nilikuwa kweli ndio nafikiri nilikuwa kwa Facebook, lakini I was not serious.
Eh, eh. Oh, ilikuwa kama hobby, mchezo mchezo.
Ilikuwa ile yani rusha mara moja, ingia toka hivyo. Ilikuwa sote kitu nafanya with the seriousness.
Ah,
Alafu sasa serious, serious, serious 2019.
ehe. Ah, okay, okay.
Ile 2018, 2019.
Ile ukaona ah, hapa pana kitu hapa.
Hapa pana kitu hapa, I can do this shit.
Ehe.
Naweza kapiga hichi kitu ndo sasa nikajiingiza pale. So the first question ambayo nataka nikuulize, is content creation a real job?
Okay. Ndio.
Is it a hobby? Ni kitu ambacho mtu anaweza akasema kwamba najitegemea, nalipa mabili, yaani ni kazi ile ama ni kispoti sport?
Kujibu swali lako la kwanza, content creation ni kazi.
Ni kazi.
Swali lako la pili la kusema oh, hiyo content creation yaweza kulipia mabili yako, yaweza. Kwa sababu ngoja, vile nilivyoanza mi ilikuwa nimeanza kama wewe, kama hobby.
Kama hobby.
Yes, sikuwa nalipwa. Mara ya kwanza kupatiwa kazi, yani contribution, yani kuwa contributor, sikuwa nalipwa.
Okay.
Nikaendelea nikaendelea, ikafika mahali nikaanza ikawa kazi ya maana, ilinilisha kwa muda mrefu sana.
Kulipwa. Okay.
Umesikia? Saa umeuliza kama ile kazi ilikuwa
No, sasa wewe umesema ilikuwa inakulipa.
ilinilipa kwa sababu ilifika mahali watu wakaanza kunitafuta, wananipa mimi wananipa kazi, wananipa hela.
Wakupa kazi, wakupa hela.
Kwa hivyo ukisema kama umeajiriwa na bado unafanya ile content creation huwa inalipa.
Haya.
Lakini ukisema umejiajiri mwenyewe,
Ndio, kwa mimi sijaajiriwa, nataka nijilipie nyumba, nipeleke watoto shule, nimnunulie mamangu dawa za pressure, yani nifanye kila kitu na sijaajiriwa, nategemea content creation.
ehe, aha, Da, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu kama
Inaweza? Ehe. Kwa nini?
Kama si sponsorship, ni ungoje tuseme wapost pale YouTube. Ukidecide wewe utakuwa vlogger pale YouTube, itachukua muda kabla ufikishe 1000 subscribers, ufikishe sijui how many watch hours.
4000 watch hours.
Utakaa yaweza kuwa hata mwaka ama
Hata miaka 6.
Hata miaka 6, yategemea na content yako. Ndio mwisho useme napata shilingi kutoka YouTube, utakuwa umekaa. Kwa hivyo haiwezi.
Ni ngumu.
Wakati ule tafuta kazi, endelea kufanya content. Umesikia? Kwa sababu hakuna vile italisha. Na kabla ujenge hiyo platform yako, upate followers, subscribers, nini, brands waanze kukutafuta, itakuwa nini?
Wala nini.
Utakuwa wala nini?
Wajua nimegundua kitu, hata mimi kipindi kile mimi nikifanya content yangu actively, nilikuwa bado niko nyumbani.
Eh, oh, kwenu.
Eh, nilikuwa bado niko kwetu. Kwa hiyo rent nilikuwa silipi, nilikuwa sina, kulikuwa na ofisi maanake there was an extra room, ndio.
Ehe, ona ilisaidia. Space.
Kulikuwa na stima silipi, yani kila kitu
Where you are just doing for vibes and fun.
Ndio, kila kitu kiko ready. Kwa hivyo wakati nikaanza kulipisha kupitia matangazo, ile platform yangu ya umbea ile, wakati ninaanza kulipisha matangazo na nini na nini, ikawa zile hela zinaingia, but I'm still not managing my finances in a manner likely to say
Yani ukuwa na vision bado.
Ndiyo, yani ilikuwako tu ndio napata hela maybe nikimaliza siku ama nikimaliza kama mwezi, niko na tuseme kama 30, 40, 50,000.
Ah, okay.
So it's money that if I was very focused, nikanunua mpaka equipment, kuna kitu gani kingine nikafanya, lakini for proper development, yani sasa hivi nikiangalia, sasa hivi mimi yani najilipia rent, nataka niweke gari mafuta, nataka nipeleke pengine watoto shule, nataka sijui nifanye ni
Haiwezi.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Kama unafanyiwa kwenu, sawa.
Rahisi. Hata ndo utasikia watoto wengi hapa wanakwambia, yeah, kumbe no, if someone stretches me out, me I'll just walk out.
Bado they have not moved.
It's because they have options.
Ah, kweli.
But the minute you don't have options, kwamba ni wewe ndio unategemewa, ulipe rent, ulipie mamako na babako rent, ununue chakula, ufanye nini, ufanye nini. Yani hapa Kenya, Afrika Mashariki, I still feel content bado.
Bado. Ulivyosema third world.
Bado. Ndio. Mkiambiwa sisi third world tuna complain sana, lalamika sisi sio third world, tumesonga sijui nini.
Mwataka branding lakini ndani ndani real life bado.
Ndani ndani bado sana.
The inside does not reflect the image that you want to project.
The outside. Because unaona kama America, Canada,
Naam.
Kuna sehemu gani nyingine, hata si UK, UK pia si sana sana. Kule mi huwa naambiwa they get serious advertisers, wanaweka kama YouTube. Kwa hivyo rates zao za kulipwa ziko juu kutuliko.
Ziko juu on top of what they are earning on YouTube and other platforms.
Ndio. Alafu utapata pia wale wengine, mtu anakwambia mi ni content creator lakini I'm living to go work.
Oh.
Ushanielewa?
Naam.
Kwa hiyo mtu hawaonyeshi akiwa kazini kule akijifua, akiosha wazee ama akifanyia watu, akiwa nurse ama akifanyia watu physiotherapy, hivyo vitu hamvioni.
Eh, kweli. Kweli kabisa.
Nyinyi mnamuona tu amechukua kamera, sijui today we are going shopping, today we are going here, we are doing this, but in actual sense there is an actual job.
Naam.
Either kama ni mtu ameolewa, yeye maybe atakuwa content creator, alafu mme wake akona kazi.
Naam. Mami vlogger. Full time job.
Ndio.
Kabisa. Na ni kweli na hao wamekuwa wengi huko huko majuu.
Sasa Ndio.
Wale wa making they have quit. Oh, pia wameacha kazi wengine. Wanafanya content, bwana zao ndo wanaleta kazi.
Wanafanya kazi. Unaona? So hata hapa Kenya, if it's like that, we can survive. As long as one person has a stable job, stable income.
Something to fall back on.
Mi naweza kasema mi nitaacha kazi.
Kweli.
Lakini if both of us are depending on content,
No way. It will not work.
No matter. So, do we feel, yani sisi kama content creators ambao tuko Afrika Mashariki, utapata mtu anafanya podcast, wengine wanafanya tu skits, mwingine anafanya maybe acting, yani Content ni nyingi. So do we feel like ni sisi ndo pengine content yetu so nzuri up until hatutengezi hela, ama ni kwamba we are in the wrong space?
I feel like wrong space kwa sababu talent iko. People are very talented. The skits are very relatable. Creativity is out of the world. Yaani ukiangalia wewe hata East Africa nzima kuna watu they are actually they have whole productions. They have taken ile content creation kuwa imekuwa serious.
Ndio. Ni serious.
They wameinvest. Alafu sasa watakuniambia na kuna followers, kuna platform imegrow, imefika mahali kila mtu anajulikana. Alafu sasa zi opportunity. Mpaka wale watu wa makampuni wa kusponsor huwa wanacheka, wana comment pale, wanatumia akaunti za makampuni, lakini shilingi kutoa hawatoi.
Pengine Anayecomment wajua ni nani?
Kwani huwaoni? Ni social media.
Administrator, ndio.
Yeye anajaribu kutafuta watu warudi kwake.
Ni mshamba tu, ni mshamba tu fulani.
Eh? Eh? Eh.
Yeye anaangalia ma content na akaunti ya kazini, alafu anajiambia ndio anasema nikiposti watu watatufollow.
Sawa. But huwa ni regulated. Eh. Eh. Watakuja. Ehe.
Kwa hiyo ni taking advantage, ndio.
Hao wanatafuta followers pia wao.
So it's not ule mtu wa kwagi short caller.
Si short caller, lakini ikifika kwa marketing meeting, yule mtu wa kucomment social media manager yuko pale kwa zile meeting.
Hapana, si short caller popote.
Akiulizwa, ehe, we have a budget for influencers.
Lakini hata kutaja.
Tutaka kutumia strategy, tutumie influencers. Give us names.
Jina lako halipatiani. Majina ni yale yale.
Labda ana watu wake. Wewe anachekaga na wewe kule daily kwenye comments, lakini ana watu wake kule wana
Ehe. Lakini kwenye comments is God, this girl is funny.
Ama anakuwa broker. Anasema ehe, wacha nimpigie fulani influencer, nimwambie kuna milioni 2 hapa inatoka.
Ehe. Una dili.
Mimi nataka 100,000 yangu safi. Wewe niambie kama waweza kunipa.
Kwa hiyo it means maybe we have geographical disadvantage, one, then two, kupata hizi kazi, it's who do you know in the industry, ama how much shot caller, wewe unamjua nani?
Ehe. Aha. Yeah. Eh. Ehe.
I think that's the biggest one.
That's the biggest. Na wajua waweza sema corporate, hata wewe mwenyewe kupata kazi ya kawaida lazima wewe wajua mtu.
Ni ngumu
Ni ngumu, lazima wewe wajua mtu.
kupata tu at 9 to 5 sahi, yaani lazima iwe ni mtu divine connection amesema mimi namjua mtu fulani, consider that person for this job.
Ehe. Haya. Naam. Consider them.
Alafu sasa ndo una upigiwe simu, yani chain ni ndefu. Sasa sembuse hizi za agents.
Chain ndefu. Ah, niambie.
Wow,
Utapata group la watu watano, ndio mwenye Omo, ndio mwenye Sunlight, hata hajulikani anatumia detergent gani, lakini yeye na anazo zote pale ndani.
ndo hao anafanya zote,
Anafanya zote. Eh? Vinywaji, pombe zote kwake.
ni kwake, ice cream kwake, mayai kwake, vipanti kwake, yaani hakuna kitu huyo mtu ha influence.
Kwake. Nguo. Haya. Na hebu niambie. Na si ati waweza sema ati oh, ati walichaguliwa kwa sababu rates zao ziko cheap. Labda kuna mtu 10,000 akiweka kwa rate card anaona ile ni pesa ya maana, lakini hutachaguliwa. Na labda uko na platform lakini si hatukujui.
So does it mean pia wakati mwingine unajua kuna mtu ambaye aliniambia kulikuwa na biashara fulani pale. Sasa mi kaenda nikamfuata yule mkaka, nikamwambia angalia, huyu mdada ana 2 million followers TikTok.
Naam.
So kufungua video ya kwanza anatingiza matako, video ya pili
Da, itakuwa ngumu. Eh.
sijui anamwimbia mme wake akitingiza bado tako, ya tatu
Ehe. Oh, ehe. Ehe.
same thing. Sasa jamaa akaniuliza, akaniambia tuwe serious kidogo, haya hapa kuna content gani?
Eh, brandi. Eh.
Ndiyo ana follower sawa, ana follow hata 2 point sijui what million.
Ehe. Naam.
Haya, huyo mtu kwa mfano mimi nimeingia kwa meeting serious with a serious corporate.
Eh. Naambia show us presentation ndo hii.
Haya, tuonyeshe. Haya, video ni hizi,
Open his or her TikTok page. Alafu unapatikana pale anatingisha.
tiki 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 tiki, nesa nesa.
Eh?
Anasambaza mashuzi all over the screen. Itabidi umefutwa kazi. Wewe umemleta mtu gani huyu?
Shuzi linatingika.
Eh? Ah, jamani.
Akasema mwanzo, in fact, I think he felt like I wasted his time.
Eh? Yeah.
Akageuka akaniambia, sasa okay, hapa kuna nini?
Eh.
Kuna nini hapa cha kuwekea hela?
Sasa unataka kumpatia hela
Sasa hiyo
matako ataliambwata vizuri pale kwenye page.
mimi namwangalia, namwambia, wewe angalia, huyo mtu atakaposti video anapigwa kama 1.8 million, zinaitwaje zile impressions, sijui impressions or whatever, engagement yake iko juu.
Eh. Naam. Uh-huh.
Akasema that's not it.
Mm.
Unaona, mbona mtu ambaye ako na followers 100 na mtu ambaye ako na followers 2 million, huyo wa 100 they'll keep getting the gig.
Mm. Na. Mm. Mhm.
It's because huyu wa 100 amejibrand, amejiposition.
Sasa tofauti ni branding. You know.
Sasa wewe wa 2 million na mashuzi yako utaumia.
Wewe ukifanya, yule anafanya na vibes, ana mumewe pale, yeye anaishi maisha yake bwana. Hajui hata branding ndo kusema nini.
Sasa I feel pale wale watu sponsors wao watakuwa tofauti, kwa sababu kama huyu wa vibes, huyu ni kawese nesa nesa, pengine community yake iko juu, so hata akimwambia mtu wa community, jamani nichangieni, watatoa hela.
Mm. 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 Naam. Mhm. Mm. Kweli.
Yule mwingine
Pesa yake inatoka kwa community.
ndi huyu mwingine ana target brands hizi corporates, kwamba hao ndo watu watanifikisha mjini.
Eh. Ehe.
Sasa swali ni anayetegemea community funding na anayetegemea brand sponsorship deals, nani ndo yuko pazuri?
Mm. Mm.
Jamani chura.
Mi naona yule ambaye si ati pazuri ni ile mahali weza kutegemea.
Nane sane.
Wasikia?
Ehe.
Umepatiwa contract 6 months, you are going to promote our product.
Okay.
So for 6 months unalipwa this amount, it can cover income for the 6 months. So unajua hata wakakosa kulipa, you can start suing them if you have uwezo wa kusema nitapeleka small claims court nipatiwe pesa yangu.
Money. Wanilipe hela yangu.
Wanielewa? Sasa kule community unaweza pata milioni kama yule aliyopewa, lakini hujui itaingia na muda gani. Inaweza kuwa miezi 2, siku 2 pia, inaweza kuwa mwaka, huwezi jua. Kila mtu anatoka 10, 100 pale, elfu, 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 unachanganya, unakusanya, uone kama utazipangia.
50.
Na wewe ni uzipangie, ikianza kufika 50,000 anza kuzipangia. Otherwise utajipata pale pale ambaye jamani, if you feel like my content, haya unaomba tena msaada.
Tulipo hapa sasa. If you feel like our content is making you happy, donate.
Basi kwani ishafika ile yako, hakuna mtu ameanza, ndo tunaanza.
Sasa si ndo no, ndo tutaanza, ndo tutaanza.
So mi naona afadhali ile umepewa, ehe, contract is here, I hereby, hivi ndo content yangu itatumika, kama ni billboard itakaa miezi mingapi, miaka mingapi, na hii ndo pesa nitalipwa.
Ehe.
Afadhali ile. Ile ni kama ulikuwa wafanya biashara and people have taken you seriously.
Okay. Kwa hivyo afadhali
Umeelewa? Kule unarombosa, alafu watu wanasema nimependa hiyo, wacha nikutumie kakitu.
Unalipwa.
Sasa wewe amua wewe bwana. Kwa sababu sasa ikifika kwa community ukianza kubadilika shida.
Ndo mwisho wako.
Ndo mwisho wako kwa Mungu. Ambiwa huyu hata matako hatuonyeshi tena, itakuwaje?
Ukianza sasa kuwaleta upasta nini, atasema una ameboa. Sisi
Ati oh niliokoka.
kwa heri.
Kwenda wewe, usituletee bwana. Sasa sisi tulikuja hapa ulituonyesha nini, alafu saa hizi waanza kutunyima.
Tumekupatia kurombosa.
Si waona sasa?
Umetuonyesha kalio.
Ati sasa saa hiyo waona umeanza kupata pesa ukabadilika, umehama kule ulikuwa waishi. Sasa you can switch your content. Ndio usha lose.
Ndo kinakuramba. No, hata ndo inakuwa hivyo kwa maslay queen wengi. Unamwona slay queen akiwa slay queen mambo yalikuwa yametaradadi.
Na kweli.
Akipata mtoto sijui nimekuwa mke,
Ba. Ambiwa, this is not the content you signed up for.
anazima.
Ashakuwa mama huyu.
Akina Vera.
Alafu itakuwaje?
Aya, in terms of maybe because me at times I feel wakati mwingine the person who puts in a lot of work, a lot of effort in their content, they get the least rewards.
You are overthinking.
Yo, like especially in Africa, utapata watu wengi wanapenda hizi content za macomedian,
We utapata mtu ana create content, hata simu yake haionekani amevaa rangi gani, lakini ako na platform, it's growing.
lakini It's growing. Wewe sahii umeinvest, umenunua mikamera, unachukua mtu wa lights, unachukua mtu wa kukueditia mi video, wapi video inapiga 100.
Sasa inabidi population, yani unajua watu wenye wanataka kuchekeshwa, hela hamna mifukoni, wanataka kuliwazwa, hawataki vitu serious.
Ni wengi.
Wewe umeanza hapo unaongea, oh, the economy, oh, sijui, oh, the third world, sijui nini.
So that's boring.
Ah, sisi tunataka kucheka, unatuletea nini?
Nayo aboa za utoto.
Tunataka kucheka. Alafu
Unapata wale wadada, mdada ameua mpaka ngamia. Unamjua yule mdada ameua ngamia, ameua sijui ostrich.
namjua ule. Ehe,
Ostrich inaitwaje kwa Kiswahili? Ngei.
itakuwa ngumu.
Okay, mbuni.
Mbuni. Ehe.
Ameua mbuni sijui, lakini bado.
Bado.
And then another problem na hizi deals sasa kama za corporate ni kwamba they have the bigger checks, lakini kulipwa sasa, kulipwa dada, hapo ndo kuna kizungumkuti.
Naam. Issue mwanangu, watu wanafuatilia mapayment. Yaani ukiongea na content creators huku nje utashangaa.
Sasa ndo hivyo, kama huna cha kutegemea, wewe unategemea kile kicheki.
Nakwambia, nakwambia mimi part time mdangaji, part time content creator.
Ah, fadhali udange.
Afadhali udange, afadhali udange mwanangu, especially kama ndio nakwambia ulianza restock the fridge with me.
Wadada wa South Africa wanadanga. Ehe.
Ehe, unaweka macoca-Cola yako, majuisi, mikate, masoseji kimejaa kila mahali.
Yaani kifriji kimejaa pa, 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 pa.
Alafu sasa ulikuwa wapata vidili, ndio maana unaweza kufanya nini hizo restock, alafu iishe ile kazi, sababu kazi iisha ile.
Ile hizo maristoki. Ehe. Ehe.
Haya, hebu nafi
So unarudi unaambia watu wakuchangie. Sasa utafanyaje?
watu wakuchangie, ama sasa kuna mtu mwingine atasema nichangieni, watu waanze
Kutusi
asipate kitu. Sasa anaanza tena kutafuta new audience. Come with me as I move from my Kilimani apartment to Ocha, to Roysambu, to Umoja.
to Syokimau, to Roysambu, downgrading from my three bedroom apartment in Kilimani
Downgrading. That is also another way to pivot, kwa sababu hiyo pia kuna market for hiyo, kuna audience.
for wow, watakufata.
Sasa ni wewe uone how vulnerable are you willing to be with people, with strangers about your life.
Honestly, content creation is really, really tasking.
When it comes to money, by the way, when it comes to the money part,
Kusema kweli. Dada.
if you do it as a hobby, unasema aya sawa, I don't really need to get, sijali nikilipwa sawa, nisipolipwa sawa, but you have another source of income.
Hujali.
Ah, fanya bwana, fanya by the way.
Kwa sababu yani utapata unatumia muda, the emotional draining aspect of it, kwamba I want to be so vulnerable because wajua people get drawn to people who are themselves.
Kabisa.
You are authentically you.
We.
So people get drawn to that and they say, "I want to watch because of this." Sasa umefika kipindi unaanza kutuambia, "Oh, mimi nimetoka Kilimani, naenda zangu sijui one bedroom Umoja," and everyone is like, "Hey!" Sasa watu wanaanza kukutroll.
Kukutroll, kukutusi, oh, kumbe ulikuwa kama sisi, alafu ulikuwa unajifanya hivi.
Huyu alikuwa alikuwa yajaza friji, sijui restock the fridge with me, ana waste pesa.
Ana waste pesa.
Sasa ndo huyu ametoka huko, ameishia Umoja.
Kabisa.
Wewe sahii bado unataka kuangania kwa content creator.
Imagine.
So I sort of feel like maybe industry yetu kama ingebadilika, yani tungekuwa pazuri, kwa sababu hata namjua kuna mtu juzi alikuwa ananiambia Facebook imemlipa, amekatwa cheki ya nafikiri kama shilingi 9,000 hivi.
Ah, really?
Ndio, na ndio anapost tu video alafu amemonetize.
Kuposti tu. Sasa hiyo video lazima iwe original video, ama kuna wale huwa wanapost memes pia?
Yes. Ah, ah. No, no, no.
Eh.
Original content video yako ambayo watu wana watch and they engage, wanataka kufanya kama YouTube.
Ah. Oh.
Wanasema wamenilipa, lakini ukiangalia video zake, yani the videos have So many views.
Eh, like millions.
Ndio, so for him to talk about 9,000 only,
Only. Hiyo conversion, it doesn't make sense.
I was like, wanatuchezea.
Ukamuuliza hiyo content yako ili take how much kuproduce if you are to quantify.
To sit down and to just think about it.
Yeah. Hiyo 9000 is nothing.
Yani wewe ukipewa, kwa sababu maybe uko na hela zingine, kwa sababu yeye ni mtu anafanya kazi nyingi anyway. So hata ile 9,000 kwake it's nothing.
Yeah.
Alisema tu that's like fuel for my car, and he drives a very big car.
Ah.
So for him it's literally money that's just a by the way. But if he was a serious content creator, ile kwamba unasema nategemea hapa, umewekeza, umepiga content zako, mwisho wa siku check ndio hiyo inaingia 9,000.
No. Hiyo 9,000 yafaa kuwa daily. Kama ni useme you want to live comfortably.
Yani
2-3 days 9K, 2-3 days na another 9K hivyo.
that you can survive.
That one you can survive.
But 9K after an accrued period,
Ati hata labda si 30 days, huwa si 30 days. Na ujue mtu kama huyo, kuna watu huwa wanafanya content to get the most out of the content creation financially. You have a platform, you are posting on YouTube, format ya YouTube, format ya Reels, format ya TikTok, uko na Facebook, changanya kule kote kunalipa, una post content consistently.
hapo tena bado hela ambayo utapata hauta compare na mdangaji ameenda tu akafungua miguu huko dakika moja hiyo amekuela. Hauta hiyo hela ambayo unapata, mdangaji amepandishwa ndege, amelipiwa first class ticket, ameenda tu chwa chwa chwa, ashalipwa.
Kweli.
Wewe ume post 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 post, pesa ikiingia, yani it's small money honestly.
Jamani, content creators sasa wanafanya community service.
Ai,
Yaani mpaka uchekeshe mtu umliwaze. Eh? Oh, sasa hiyo umefanya, sasa hiyo umefanya, you have put a lot of thought and work and yani ukiona content creator amefika ile level mpaka ana crew, watu wa lights, watu wa video, nini editing, we huyo mtu ameinvest.
honestly ni kitu kinachosha. Work. Yani sasa inafika kipindi until men now, like men who appeared to be alpha male, wana advertise sasa vitu vya wanawake
Hiyo ni investment. Yeah. Kama nini hiyo sijaona.
kama makeup products, skincare products, ndio kwa sababu tu pale sasa ndo kuna
Oh, anasema kwanza kama ako na bibi unapatiwa wewe, unasema unaambiwa sasa hii do the voiceover for
do the voiceover ama kuna mmoja mi nimeona anajipaka kabisa, ndio not makeup hizi za kuosha uso, alafu sijui serum, sijui yani things that ordinarily if that person had money angekuwa amekata hiyo deal.
walijipaka makeup. Da. Oh, hizo ma skin care. Ama mkaka wa kawaida huwa haogi, lakini imebidi aanze kuoga.
Inabidi sasa tuonyeshe eti hivi ndo this is how I scrub my body.
Tuonyeshe. It's changing your lifestyle. Oh my God.
So tukimalizia, between content creation and maybe a 9 to 5, okay, which one would you favor?
Naam. Naam. Aha. What? That is, wajua wazungu wenyewe wanasema it's a loaded question kwa sababu huwezi sema yes or no ama explanation yake si simple. Kwa sababu there are a lot of, kuna vitu vingi sana wafaa kuzingatia kama economy vile ilivyo, mahitaji yako, wajua. Na pia kama economy ni mbaya na pesa ni kidogo, pia ina influence the quality of content you are producing. Kwa sababu wewe mtu akaja kukupatia $10 million to do what you want with your content. Do you think it's going to be the same na vile ilivyo saizi? Saizi unafanya what you can do. Kwa sababu yeah, above and beyond you will thrive kwa sababu hauna hiyo stress ya kufikiria ati oh, equipment, space, niende kazini nini.
Ukipewa hela you have to go over and above. Stress ndio lazima niende kazini, sijui nini sijui nini, nenda, lakini una hela yako pale.
Ukitaka kwenda kazini hiyo ni wewe wataka kwenda, lakini una hela yako investment, hiyo tofauti sana, hiyo tofauti. Ideally
Kwa hivyo hela ndo
hey, ideally niweza create content full time kama it assures me
Kama kuna fulusi
I can live comfortably. Wajua watu wa majuu siku hizi TikTok moja goes viral, 10 million views, ah, kishalipwa $30,000.
Make money.
On TikTok.
Na TikTok.
Hey, wanalipagwa America.
TikTok wanawalipa. You see now the geographical difference inatufinyilia, I say.
America analipwa, Canada hawalipwi, and they're still making content.
Inatufinyilia, I say.
UK sijui hata kama wanalipwa, lakini States useme saizi na kwanza ukienda TikTok kwanza ukisema geographical, a lot of factors go into it, kwa sababu wewe ukisema umepata green card wahama, hata usibebe hiyo simu yako, kwa sababu ukienda ufungulie TikTok huko bado inasoma Kenya, so you won't be in the creators fund hata kama umequalify.
UK now.
You have to buy a whole new phone with a whole new email address, start from scratch, kwa sababu saa hiyo ndo utajulikana, oh, she's in America, namba ya simu ni America, she can qualify for the creators fund.
And start from scratch.
So waona,
You set yourself up nicely there now.
yeah, there now, afresh kabisa, si waona?
Wakutambue kama Muamerika.
Kwa hivyo geographical, hata hao wana benefit from us using their platform, lakini watu hawalipwi.
The platform.
Wafikiri Nigeria, South Africa, eh?
Mwanzo wa Nigeria. Wa Nigeria wanajifua wewe.
Nigeria na content nao, kila mtu anafanyaga content.
Mnigeria yani afadhali aamke asubuhi aende Facebook pale, aende atuulize, ati zile video sijui mtu ati amepita.
Sasa
Ati I saw your spirit. Like
asa ishakuwa content.
a lot of work goes, na ukiangalia utaona huu ni mtu kweli ametake time kwa production. Lakini kulipwa ndo utaona pale, if you like what we do, support our content.
Sasa niliona post ingine kwa one of those blog pages on Instagram ya Nigeria. How some Nigerians are making money. Huyu mkaka jamani, yuko live. Tap tap the screen, send send rose, nitawaonyesha.
Mshududu.
Akawaambia, ah, you are doubting me, let me show you my bush. They call me Bushman. Akafanya hivi bwana, live. Nikasema, you see, geographical disadvantage.
Anaonyesha mshududu.
Nakwambia watu wanatafuta hela mtandaoni. Sasa the other way you can make money maybe on live, hiyo ya community through TikTok live. By the way, kama people actually gift people, you can get a few thousands from there. You get, aside from ile nimeweka namba yangu in bio, if you enjoy my content, send me kakitu.
Yeah, send something.
People go on live for that reason.
Tuma kitu. Na hiyo si ni kazi nyingi sana. Saa hiyo akina nani anaitwaje huyu jamaa huwa anaendaga Twitch?
Nani? Kai Cenat.
Yes. He's making billions.
He is.
Yes. Na yeye yake iko prove. Wachana na hii hapa ya Wakenya ati sijui I'm making money.
He's so young, by the way.
He is making billions just by live streaming. Watu community inatoa hela, watu wana support. Huku wewe hata saa zingine unaweza kumwambia mtu mtolee hela, mtu aanze kukutusi.
Da, kwangu.
Oh, mko kwa ma platform haya mnajifanya sijui nini. Nimeweka paybill. Oh, ya nini hiyo? Ni support content. Kazi gani? Na mtu ndo ana watch. Lakini tu kuambiwa just support.
Wewe hujui content creation kwanza, hata it's not like a normal job, kwa sababu wajua kazi ya kawaida you can fake who you are. You can be nice to people in the office if you want, or not on a daily basis. But when you are using your energy and authenticity, hiyo is a different game.
It's a different ball game.
It's a different, different game. You stand there, you give people info, news, whatever. Kutukanwa ni wewe,
Kufanya wewe ndo unabeba mizigo yote.
wewe unabeba mizigo yote.
Alafu bado ukiambia watu jamani tushikane tuchangie content, unalishwa tena mitusi.
Da, itakuwa ngumu.
Unasindikizwa na kichambo chako juu kwa juu.
Haya basi, habari ndo hiyo. We,
Lambwatika. Anyway, I think content creation for me, it's a very nice thing.
hey, haya.
However, it's a very frustrating journey if you're trying to survive and thrive off it.
Especially yes, yes.
Hata wale watu wengi ambao watu wanasema ati sijui this person is surviving, this person is paying bills.
Na
Ukichunguza vizuri, there is a partner somewhere. Maybe kuna mume yuko kazini, maybe kuna mke yuko kazini, maybe kuna mama, maybe kuna dada.
yeah, kuna mume. Ehe, yeah.
Like there's a strong support system somewhere there that I'm in and I'm financed.
Ama ukiwa mjanja, unaanza biashara yako from the social capital that you have.
Wao wasema nini? Wasema wakumbuka Diamond alianza kuuza njugu at some point.
Njugu, ndio.
Eh?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Like, I think that is how also, but genuinely speaking, then ile si content yako, no? That's an indirect way of making money. But we would appreciate if we can make money direct.
Directly. Yeah.
Ile yani unasema hii ndo imenipa hela.
Yani
Hivyo.
kabisa. Hii ndo imenilisha, hii ndo inalisha watoto wangu hivyo.
Inaweza ikanoga zaidi.
Mwanangu.
Anyway.
Haya, we tuambie, what do you think about the content creation space in East Africa?
Huko ambako uliko, no, huko ambako uliko.
Ama oh, hebu tupe maoni yako.
Kwa sababu wengi wako kila mahali wanatusikiza.
Ehe.
Tupe maoni yako, alafu pia sisi tunaweka hapo link ya support.
Naam.
O kama paybill.
Paybill, donation link.
Donation, eh?
Yeah.
Kama tunakupunga, weka mkono basi.
Ehe. Weka mkono. Unaona mambo yalivyo.
Hapa mambo yamechacha.
Mambo yamechacha, ni kubaya.
Ni kumoto.
Ni kumoto.
Ni kublazing.
Lakini si ati inamaanisha ati utavunjika moyo uache kufanya. Yaani lazima ujaribu njia.
Gotta pick yourself up like a tiger and keep going.
Haya basi.
Ndio, ni kama nasikia njaa.
Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kokote, Instagram, wherever.
Ndio. Yeah.
Na pia Spotify, Apple Podcast na kokote kule unaposikiliza podcast zako.
Do listen. Sawa sawa. Nilikuwa niwapatie namba, niwaambie dial that number you want to be a superstar.
Naam.
Lakini kwa sasa namba haipo.
Ehe.
Tukutane in the next recording.
Bye.
Bye.